Tanzania kuna dini kuu mbili ambazo ni Ukristo na Uislamu. Wakristo wanamwamini Yesu Kristo na Waislamu wanamwamini Muhammad. Lakini mimi binafsi naweza nikasema naweza nikawa nafungamana na hizo dini zote, Ukristo na Uislamu, lakini kikubwa zaidi ninachofungamana nacho ni kile ambacho kimenifanya kuwa hapa leo hii nazungumza na wewe. Kilichonipa umaarufu, kilichonipa confidence ya kuzungumza na kuwa na uhuru wa kuongea chochote muda wowote, kitu ambacho kinanipa power na kinachonipa fedha, kinachonipa mamlaka na uwezo wa kusaidia watu na kuwafanya watu wengine wawe zaidi. Watu wengine wanaweza wakaniona ninavyosaidia yatima, ninavyosaidia wajane, ninavyogawa michele, ninavyochinja nyama na kugawa kwa watu, labda pesa zangu hazina kazi za kufanya. No, sio kwamba hazina kazi za kufanya. Kadi ninavyochinja na kuwapa watu misaada ndivyo pesa zangu zinaongezeka, na kadi ninavyoamini na kuabudu katika mizimu yangu ndio inayozidi kunipa power. So mwaka huu ni mwaka ambao mimi pamoja na wale ambao tunaamini katika ancestors, wale ambao tunaamini katika mizimu, wale ambao tunaamini katika miungu ambayo sisi wa Afrika, Mwafrika yoyote ana, wengi utawakuta kanisani wamejaa, lakini ndo hao hao wanashinda kwa waganga wa kienyeji. Wengi utawakuta misikitini wamejaa, lakini ndo hao wanaosumbuliwa na mapepo, majini, ndo hao ambao wanasumbuliwa na mapopo bawa, ndio hao ambao wanasumbuliwa na matatizo kibao. Kwa hiyo mimi binafsi naweza nikasema mwaka huu naenda kufungua dini yangu rasmi, ambayo hiyo dini tunakuwa tunaabudu mizimu, tunaabudu mambo ambayo sisi tunayaamini. Hatutavunja sheria za nchi wala kumkwaza mtu yoyote, lakini mtu yoyote atakayekwazika kutokana na mafanikio yetu tutakayoenda kufanikiwa kutokana na dini yetu, hatutakuwa tuna shida naye, kwa sababu mpaka sasa hivi mimi ni spiritual healer. Najua watu wengi spiritual healer maana yake nini hawaelewi. Spiritual healer ni mtu ambaye anawasaidia watu kiimani. Sasa unataka kujua ni imani gani? Ni imani ya mizimu au miungu ambayo mimi naiabudu. Lakini pia kila binadamu ambaye amezaliwa kwenye dunia ana miungu ya kwao. Kwa hiyo mimi nitakupa maelekezo ya kukufanya uende ukatokane na ile mizimu ya kwenu ikuondoe kwenye laana, kama wao mizimu iliwahi kufanya makosa kwenye uzao wenu. Huenda wewe unaweza ukakuta unateseka hapo ulipo ni kwa sababu tu mizimu ya kwenu iliwahi kufanya makosa kabla ya haijafariki. Kwa hiyo ilivyokufa ilikufa na zile laana ikawaachia nyinyi kizazi na kizazi. Unaweza kukuta kwenye familia yenu na ukoo wenu hajawahi kutoka mtu smart, hajawahi kutoka mfanyabiashara mkubwa, hajawahi kutoka mtu yoyote serikalini, upo upo tu. So nitaenda kufungua dini ambayo itakuwa haikinzani na dini yoyote, tunaweza tukashirikiana na dini yoyote, lakini sisi tunaamini katika kuchinja wanyama, kutoa sadaka kwa mizimu, lakini pia tunaamini zaidi katika kutoa sadaka kwa yatima na wajane pamoja na kusaidia wazee, yani kwenye kundi la watu wasiojiweza. Kwa hiyo kadi ninavyosaidia yatima, kadi ninavyosaidia wajane, kadi ninavyosaidia wazee, vikongwe wasiojiweza, ndivyo Mwenyezi Mungu anazidi kunibariki. Watu wengi naona wamepata mtafaruku baada ya mimi kusema kwamba huenda mimi ndiye Yesu. Wanasema labda kwa nini ujiite? Mimi sijajiita Yesu, nimesema mimi huenda ndiye Yesu kwa sababu ya matendo yangu, kwa sababu hata kwenye dini imeandikwa hatakaye wasaidia yatima na wajane anagusa moyo wa Mungu direct. Sasa nataka nione mtu yoyote ambaye aidha ni kiongozi wa dini au kiongozi wa kitu chochote, sana sana wa dini, ambaye ashawahi kwenda kugawa michele kwa wajane, familia za wajane wengi wakala, ambaye anasaidia yatima kama ninavyosaidia mimi na kushirikiana nao, ambaye anashika mikono wazee na kuwashika vijana wote, kuwaunganisha pamoja na kuwaambia vijana wasifanye makosa ya kuanza kupigishana kelele na watu au kuharibu usalama wa nchi, wawe bize kutafuta fedha zao. Yoyote yule ambaye ana uwezo akawa amefanya kitu hata kidogo ya mimi ninachokifanya. Wengi mnategemea sadaka. Mimi kanisa langu kwanza sio kanisa, naweza nikasema ni sehemu ambayo tunaenda kwanza kuabudia, kwa sababu waumini tayari ninao. Mimi na waumini wengi brother. Hata wewe unayenitizama ni muumini wangu, ila hujui tu, kwa sababu bado sijakuonyesha mimi ni nani. Who am I? Watu wengi mimi hamnijui na uwezo nilionao. Tanzania hii hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kufanya miujiza ambayo mimi nina uwezo wa kufanya. Tanzania hii hakuna mtu mwenye uwezo wa kufanya mambo mimi ninayoyafanya, kwa sababu mimi nakula vizuri na mizimu ya kwetu, na huwa siendi kinyume na inavyonielekeza, na kadri ninavyosaidia watu ndo nazidi kubarikiwa. Wengi mnaogopa kusaidia watu mkihisi mnapoteza, lakini mimi mizimu ya kwetu kadri ninavyosaidia watu ndivyo ninavyofanikiwa. Kwa hiyo Kanisa, sehemu ninayofanyia tunayoenda kwanza kufanyia ibada. Cha kwanza watu watakula chakula, yaani kutakuwa kuna pilau, kuna wali, kuna kuku, kuna matunda, kuna vinywaji. Yaani sisi kwenye kuabudu kwetu hatuamini kwamba mtu anatakiwa aje na njaa arudi na njaa, kwa sababu watu wanaoenda kwenye mabaa huko kwenye mabaa wanakokunywa baa wanapendana, wengine wananunuliana chakula, wananunuliana pombe. Kwa nini kanisani mtu aende arudi na njaa? No, mimi waumini wangu watakuwa wanakuja kusali, wanakula chakula na wanapewa advice za namna gani tunakwepa yani tunakwepa shida, uchumi wetu tunaukuza, uchumi wa nchi, lakini pia na uchumi wetu binafsi, kwa sababu kila mtu anapokuwa uchumi wake unapanda ndivyo anavyozidi kukuza uchumi wa nchi. Kwa hiyo mmoja mmoja, kwa mfano kama mimi nimefanikiwa, uchumi wa nchi nao unapanda. Mtu mwingine akifanikiwa, uchumi wake wa nchi unapanda. So let me make one thing clear, huenda mimi ndo Yesu, na kama kuna mtu anabisha abishe, na sijasema mimi ndo Yesu direct, lakini huenda kutokana na matendo ambayo nayatenda. Wewe ambaye unasema mimi sio Yesu, unatenda nini zaidi ya kuomba sadaka kwa waumini? Una kingine zaidi ya kuwauzia waumini sijui nini? Utajua wewe, lakini mimi ndiye nahisi huenda labda, I don't know, huenda nikawa Yesu, lakini mimi sihitaji kuwa Yesu. Mimi nahitaji kuwa Chief Godlove, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi. Na alipo ni Mungu ndiye aliyeniweka hapa. Utaloga, utanuna, utaunda kamati zozote unazozijua. Na ni either mimi kushuka chini ya hapa nilipo, ni either tushuke wote, mimi pamoja na wewe, pamoja na kikundi chako chote cha kamati ambacho umekipanga. Lakini mimi binafsi kushuka mwenyewe, I can't do that. I can't do that shit. Mizimu ya kwetu, miungu haiwezi kukubali mimi nishuke. Si tumeelewana? Kwa hiyo kwenye ibada zetu tunakwenda kufungua ibada, watu watakula, watakunywa, ndipo tunafanya ibada. Na tukimaliza ibada tunaanza kuulizana namna gani ya kupeana connection sisi kwa sisi ili tufanikiwe. Na mpaka sasa hivi of course namshukuru Mwenyezi Mungu, ninao watu nao wengi. Kwa hiyo binafsi hata wewe unayetizama tunaweza tukawa hatukuhitaji, lakini mafanikio tutakayoyapata kutokana na kufata sheria za mizimu inayotuelekeza, tunaweza tukaja kuwa wakubwa kiasi kwamba utatuhitaji, alafu sisi hatutakuwa tunakuhitaji. Na hata sasa hivi sisi hatukuhitaji. Kwa hiyo sisi tunakula kwenye ibada zetu, lakini pia tunasaidiana sisi wenyewe kwa wenyewe, na tutakuwa tuna mahospitali yetu, tuna matakataka kibao, maebo clinic ya kusaidiana na madawa, watu wasife haraka haraka ili uchumi wa nchi uendelee kupanda. So kama unanichukia, huu mwaka nitakuonyesha show, kwa sababu hapa nilipo tu sina kanisa, lakini na wafuasi wa kutosha, na hao wafuasi wako tayari kufanya lolote kwa ajili yangu. Hawawezi kukubali kuona mimi nadondoka, hawawezi kukubali kuona mimi nafeli. Kwa hiyo wewe ambaye unataka kunifelisha, jipange, alafu jiulize uko na nani nyuma yako, una ushawishi wa design gani? Utakuta una kanisa ambako hakana hata watu 100 na unataka kubishana na mimi ambaye sina kanisa lakini nina wafuasi hivi kishente. Sasa hivi hapa naweza nikasema waumini wangu wanitumie 10,000 10,000 tu. Nitumieni 10,000 10,000. Yaani kaambia tu hebu nitumieni 10,000 10,000 nina shida nayo, au nitumieni 10,000 nina shida nayo. Watu watakaotuma tayari nakuwa ni mtu mwingine tena. Lakini kwa sababu mimi sihitaji hela wala sihitaji sadaka, mimi nakusaidia, unaenda ukifanikiwa unakuja kunipa sadaka. Mimi sihitaji sadaka eti changia mimi sichangii sijui nini, Mimi nakusaidia, nakupa imani, nenda ukifanikiwa utarudi. Sasa wewe jichanganye, ingia kwenye hizi 18. Sina kanisa lakini namiliki Maybach. Na utajua wewe ni hizo wamenunulia waumini wangu au nimenunua mimi, hilo upaswi kujua. Tunafungua kanisa mwaka huu, na tunafungua Kongo, tunafungua Kenya, tunafungua Uganda, tunafungua Tanzania. Nchi hizi nne. Hii ni international. International, sio Tanzania peke yake. Mimi sitaki kuwa kontawa wa Tanzania. Mimi nishavuka, mimi natazama na watu mpaka Marekani. Alafu uzuri wake sasa mimi nawaongoza mpaka wachungaji wengi, wengine wako Marekani, wengine wako Kongo, wengine wako Kenya, wote wako chini yangu. Mimi ndo nawaambia hapa fanya hivi, fanya hivi utatoboa. Utaniambia nini mimi? Subiri niwaonyeshe show mwaka huu. Tunafungua dini yetu ambayo tunakuwa tunaamini mizimu, tunaamini miungu, lakini pia tunaamini kwenye kizazi kile ambacho kimetoka, kimetutangulia.
Wale ndio wanaoenda kutuombea kwa Mwenyezi Mungu ili tubarikiwe. Lakini tukitaka kuzungumza na Mwenyezi Mungu direct, tunasaidia yatima na wajane. That's the key. Kwa hiyo sisi dhehebu letu ni kusaidia yatima na wajane na kunyanyuana kiuchumi. Biashara imeisha, jichanganye.